Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko hapa Kidoti Markazi kama inavyoonekana kwenye mazingira wenyewe, na tukiwa na wanafunzi hapa kina mama kwa muda huu, na wakiwa wanaendelea kwenye mada ya sarfa kama tunavyoona kwenye ubao. Aiza atalibati, watukufu wanafunzi, darsuna lihadha alyawm fi ilmi sarfi unwanuha alfi'lu almazidu. Wa min qablu kunna ma'a alfi'li almujarradi haythu qulna anna alfi'la yanqasimu ila qismain almujarradu walmazid. Wa qulna sabiqa anna alfi'la almujarrada huwa alfi'lu alladhi yatakawwanu min thalathati ahrufin asliya am min arba'ati ahrufin asliya fi sighatihi almadi. Wa fi yawmina hadha ma zilna fi alfi'li almazid, na kwa siku yetu hii tutakuwa bado tuko kwenye kifilu ambayo itakuwa ni mazid. Wanakulu mubasharatan bila tatwilin alfi'lu almazidu. Karirna alfi'lu almazidu.
الفعل المزيد.
Haya, alfi'lu almazidu bilughati aswahiliya, kitendo kilichozidishwa, kitendo kilichozidishwa. Amma fi haqiqati ta'rifihi sanakulu alfi'lu almazidu, kitendo kilichokuwa ni mazidu ambacho ndo kimezidishwa. Huwa alfi'lu alladhi, hicho ni kitendo ambacho zida ala hurufihi alasliya, kimezidishwa kwa maana kimeongezwa juu ya zile harfu zake za asili, harfun, harfu moja, au aktharu, au zaidi ya harfu moja. Alfi'lu almazidu, kitendo kilichokuwa ni mazidu, huwa alfi'lu alladhi, hicho ni kitendo ambacho zida, kimezidishwa, ala hurufihi alasliya, juu ya zile harfu zake za asili. Harfu za asili katika kitendo ima ni kuwa harfu tatu, ima ni kuwa harfu nne. Sasa tukisema kimezidishwa, basi kitakuwa kimezidishwa harfun, harfu moja, au aktharu, au zaidi ya harfu moja, ala sighatihi almadhi, juu ya lile tamko lake litakalokuwa limepita, kama huwa alaslu, kama ilivyokuwa ndiyo asli katika vitendo alfi'lu almadhi. Sawaun, sawasawa, akana alfi'lu, kikawa kile kitendo, sawaun, sawasawa, akana alfi'lu, kikawa kile kitendo, asluhu thulathiyan, asli yake kilikuwa ni thulathi, mithlu tanadhara, mfano tanadhara. Hii tanadhara ni fi'lu khumasiyun. Tanadhara huwa alfi'lu alkhumasiyu zida fihi harfun min ihda ahrufi kalimati sa'altumuniha, kama nara anifa insha Allah. Kitendo tanadhara ni kitendo chenye harfu tano na asili yake kilikuwa ni nadhara. Ameangalia asili ya thulathi ilikuwa nadhara, kwa hiyo kimezidishwa harfu mbili, kimezidishwa harfu mbili, ta wa nini wal alifu, zida fihi harfani, zimezidishwa harfu mbili. Baada an kulna nadhara kulna tanadhara, zida fihi atta thumma al alif. Lidhan sanakulu mubasharatan anna alfi'la tanadhara huwa alfi'lu almazidu zida fihi harfani min ahrufi kalimati sa'altumuniha kama nara anifa insha Allah. Am rubaiya au ay kana alfi'lu rubaiya, au kile kitendo kikawa ni chenye harfu nne kiasili. Mithlu tazalzala. Tazalzala hii ni fi'lu yenye harfu tano. Fi'lun khumasiyun ni fi'lu yenye harfu tano. Zida fihi harfun, imezidishwa ndani ya kitendo hiki harfu moja, min ahrufi kalimati sa'altumuniha wa huwa atta'u huna. Lidhan sanaqulu asluhu zalzala rubaiyun mujarradun wazida fihi harfun min ihda ahrufi kalimati sa'altumuniha wa qulna tazalzala, wa huna tazalzala huwa alfi'lu almazidu zida fihi harfun. Amafuhum? Haya, tunasema hivi, alfi'lu almazidu huwa alfi'lu alladhi, fi'lu mazidi hicho ni kitendo ambacho zida kimezidishwa, kimeongezwa, ala hurufihi alasliya, juu ya zile harfu zake za asili, harfun, harfu moja, am aktharu, au zaidi ya harfu moja, sawaun, sawasawa, kana alfi'lu, kikawa kile kitendo, sawaun, sawasawa, akana alfi'lu, kikawa kile kitendo, aslahu, asli yake, thulathiyan, ni chenye harfu ngapi? Tatu. Sawaun akana alfi'lu aslahu thulathiyan, sawasawa kikawa kile kitendo asili yake ni chenye harfu ngapi? Ni chenye harfu tatu. Ikikawa ni chenye harfu tatu. Sawaun, sawasawa, akana alfi'lu, kikawa kile kitendo, asluhu thulathiyan, asili yake ni harfu tatu. Sawaun, sawasawa, akana alfi'lu, kikawa kile kitendo, asluhu thulathiyan, asili yake ni chenye harfu tatu. Mithlu tanadhara, mfano kitendo tanadhara hiki kina harfu tano, tumefahamiana eh? Lakini asili yake ilikuwa ni thulathi nadhara, wa qulna tanadhara biziyadati alharfaini, kwa kuongeza harfu mbili, wa huma attau wal alifu huna. Amru baiya, au kile kitendo kikawa ni chenye harfu ngapi? Nne. Amru baiyan, au kikawa kile kitendo ni chenye harfu nne. Mithlu, mfano tazalzala, yani kile kitendo mazidi kile kikawa asili yake ni harfu ngapi? Nne. Mithlu tazalzala, mfano tazalzala hivi sasa kimekuwa na harfu ngapi? Tano, lakini asili yake kilikuwa kina harfu nne, ambapo kilikuwa ni mujarradu rubai. Baada an kulna zalzala kulna tazalzala, wa fi'lu tazalzala huwa fi'lun mazidun. Fi'lu tazalzal hapa sasa kimekuwa ni kitendo gani? Mazid. Limadha zida fihi harfun, imezidishwa ndani yake harfu moja, wa huwa atau, nayo ni nini? Ni tau. Wa hadhihi ziyada, na ziada kama hii ya kuzidi kwenye kitendo, takunu fi awali alkalima, kinakuwa mara nyingine iko ziada iko mwanzoni kwa neno, au mara nyingine inakuwa iko kati, na uwezekana ikawa iko mwisho. Tutaona insha Allah kwenye mifano huko. Waalam aziza talibi, na vile vile jua mtukufu mwanafunzi, anna alfi'la almadhiya, hakika kitendo kilichopita, huwa alaslu alladhi tashtaqu minhu alkalimatu, ndiyo asili ambayo hunyambulika kwa hiyo maneno. Tumefahamiana eh? Haya. Aiza atalibati, qulna anna alfi'la almazida huwa alfi'lu alladhi zida ala hurufihi alasliya harfun am aktharu.
Sawaun akana alfi'lu asluhu thulathiyan mithlu tanadhara am rubaiyan mithlu tazalzala. Wa ziyadatu alfi'li, na kukizidisha kile kitendo, takunu biziyadati harfin am akthara min ahrufin. Tunasema kwamba wa ziyadatu alfi'li, na ile kukizidisha kitendo, takunu inakuwa biziyadati harfin, ni kwa kukiongeza harfu moja, au akthara, au zaidi ya harfu moja, min ahrufi saaltumuniha, katika harfu za neno saaltumuniha. Mithlu rajaa, ladaina mithal rajaa. Rajaa, rajaa, hadha alfi'lu thulathiyun mujarradun lianna jamia hurufihi asliya. Wa idha nahnu nuridu an nazida, itakapokuwa sasa tunataka kukizidisha kitendo hichi, kad nakulu tarajaa, tarajaa bilmusharaka, wamerejeana, tarajaa. Rajaa, hadha alfi'lu rajaa fi'lun thulathiyun mujarradun ay mabniyun ala thalathati ahrufin lianna jamia hurufihi asliya. Wa amma alfi'lu tarajaa, hadha alfi'lu khumasiyun zida fihi harfani min ahrufi kalimati sa'altumuniha, min kalimati sa'altumuniha, wa huwa atta'u wal alifu, min kalimati sa'altumuniha. Angalieni hapa kuna neno linaitwa sa'altumuniha. Kulna sa'altumuniha, kulna
Saaltumuniha.
sa'altumuniha.
Saaltumuniha.
Hizi ni harfu ngapi hizi? 10. Hizi ni harfu ngapi? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kulna sa'altumuniha.
Saaltumuniha.
Hadhihi hiya hurufu aziyada. Hizi ndo zinaitwa harfu gani hizi? Harfu za ziada. Harfu za nini? Za ziada. Unapotaka kulizidisha neno unatumia harfu moja, ima mbili, ima tatu, na sio nne. Moja, ima mbili, ima ngapi? Tatu, ndizo utakazozidishia neno, kwa sababu alfi'lu imma an yakuna thulathiyan, kitendo ima kinakuwa ni chenye harfu tatu, wa huwa al-asl wa huwa al-akthar, wa imma rubaiyan, ima kinakuwa ni chenye harfu ngapi? Nne, wa huwa al-aqal, wa imma an yakuna khumasiyan, ima kitendo kinaweza kikawa ni chenye harfu ngapi? Tano. Wa imma sudasiyan, na ima kitendo kinaweza kikawa ni harfu sita. Sasa kikiwa kitendo ni chenye harfu tatu, hizo zinakuwa ni za asili, inaitwa mujarradu thulathiyu. Ni kitendo mujarrad kilichokuwa kina harfu tatu, kwa sababu harfu zake zote ni za asili. Lakini kitendo kikiwa na harfu nne, pana uwezekano pia wa kuwa kitendo hicho ni mujarrad. Tumefahamiana kwamba harfu zake nne zote ni za nini? Ni za asili. Lakini kitendo kikiwa na harfu tano au harfu sita, hicho kitakuwa ni nini? Mazidi. Ima kitakuwa kimeongezwa harfu moja, ima kimeongezwa harfu ngapi? Mbili. Haya, sasa tunarejea kwenye mfano wetu. Tunacho kitendo rajaa. Hiki ni kitendo chenye harfu ngapi? Tatu. Harfu zake zote ni za asili. Sasa ikiwa tutatamka tarajaa, Tutakuwa hichi kitendo tumekizidisha, itaitwa tarajaa fi'lun mazidun, fi'lun khumasiyun mazidun biharfaini. Tarajaa itakuwa ni kitendo mazid kilichozidishwa kwa harfu ngapi? Mbili. Min ahrufi saaltumuniha, katika harfu za neno gani? Saaltumuniha. Na itakuwa ni harfu gani hapa? Atau. Tumeiona hii atau, zida atau fi awali alfili wa fi wasati alfili zida alalifu, wa qulna tarajaa. Mafhum? Waladaina aidan alfilu qata'a, qata'a, qata'a. Amenini? Amekata, amekata. Qata'a. Hadha alfilu thulathiyun mujarradun lianna jamia hurufihi asliya walau hadhafna ahada hurufihi lam yabqa almaana saliman. Tunasema qata'a ni fi'lu thulathiyu mujarrad, harfu zake zote ni za asili. Lau hadhafna ahada hurufihi, kama tutaiondosha moja tu katika harfu zake, lam yabqa alfi'lu saliman, kitendo hakitabakia kikiwa kimesalimika, yani na maana yake ikawa iko vizuri. Lidhan, kwa hivyo min fi'li qata'a, kutokana na kitendo qata'a alladhi huwa alfi'lu thulathiyu, naqulu fi ziyadatihi qata'a, qulna qata'a, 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 wamekatiana au wamekatana, ala kulli hali qata'a, wamekatiana. Alfi'lu qata'a huwa fi'lun khuma, alfi'lu qata'a huwa alfi'lu arrubaiyu, huwa alfi'lu ni kitendo chenye harfu nne. Zida fihi, imezidishwa kwenye kitendo hicho. Zida fihi, imezidishwa kwenye kitendo hicho qata'a ihda ahrufi kalimati sa'altumuniha, moja katika harfu za neno gani? Sa'altumuniha. Wa huna huwa al-alif, al-alif, al-alif faqat. Amafhum? Zida fihi al-alif faqat, wa qulna qata'a, qata'a. Amma haythu qulna tarajaa zida fihi at-ta wal alif, zida fihi at-ta wal alif. Wa amma fi qawlina qata'a zida fihi harfu min ahrufi kalimati sa'altumuniha, wa huna huwa al-alif. Mafhumun? Wa ladaina mithalun akharu, tunao mfano mwingine. Hasada, hasada, amehusudu, ameonea choyo. Hasada, hadha alfi'lu hasada fi'lun thulathiyun mujarradun lianna jamia hurufihi asliya walau hadhafna ahada hurufihi, na kama tungeliondosha moja kati ya harfu zake hizi ya thalath, harfu hizi tatu, la fasada maana alfili, maana ya kitendo kingeliharibika. Wa qulna law hadhafna ad-dal qulna hasa, walau hadhafna alha qulna sada, walau hadhafna sina qulna hada, walam najid aya ifadatin ba'da hadhfi ihda hurufihi, lidhan lam yabqa almaana saliman. Lidhan sanakulu fi ziyadatihi istahsada, istahsada qulna istahsada sudasiyun, istahsada fi'lun sudasiyun ni kitendo chenye harfu ngapi? Sita. Istahsada fi'lun sudasiyun, ay fi'lun mazidun wa huwa fi'lun sudasiyu. Istahsada, istahsada asluhu hasada, asluhu hasada, zida fihi al-alif wal hamza. Istahsada, Asluhu al-alif, walakin huna kad naqulu alhamza lianna al-alifa harfun min ahrufi al-mududi, lidhan zida fihi alhamza. Wama hiya? I, a, i. Wa sin, na imezidishwa nini? Sin. Wa ta, na imezidishwa nini? Ata. Lidhan zida fihi thalathatu ahrufin min ihda zida fihi thalathatu ahrufin min hurufi kalimati sa'altumuniha. Lidhan sanaqulu mubasharatan anna al-fi'la istahsada fi'lun sudasiyun mazidun zida fihi thalathatu ahrufin min ahrufi kalimati sa'altumuniha, wa huna huwa alhamza. Sanaqulu alhamza wa sin والتاء، لأننا لا نكتب بالهمزة، لا نكتب هكذا بل نكتب هكذا بحذف الهمزة. استحسد، استحسد. أمفهوم؟ زيد فيه ثلاثة أحرف. وختاما أعزاء الطالبات، na mwisho watukufu wanafunzi, au takunu bitadhifi, au ile kukizidisha kitendo inakuwa kwa njia gani? Ya tadhifi, kukiongeza, kwamba kwenye kile kitendo mna harfu mbili zitakuwa ni za jinsi moja. Tumefahamiana eh? Mfano tunacho kitendo alima, sanakulu allama, tutasema nini? Allama, tumeongeza lamu moja, tumeongeza lamu moja. Tunasema kwamba hizi harfu za ziada mifano yetu ilikuwa ni hii hapa. Sasa hii tunaokwenda ni hali ya mwisho ya kukizidisha kitendo, inakuwa ni kwa njia ya tadhifi. Mfano alima ukasema allama, faala ukasema nini? Faala, umeongeza aini nyingine. Tumefahamiana eh? Mfano karuma ukasema nini? Karrama. Darasa ukasema nini? Darasa. Hakama ukasema nini? Hakama. Wa hakadha. Dhabaha ukasema nini? Dhabaha. Kataba ukasema nini? Kataba. Hadha huwa akhiru darsina aiza talibat lihadha alyawm. Wa kulna anna alfi'la almazid huwa alfi'lu alladhi zida ala hurufihi alasliya harfun au aktharu. Tumesema kwamba fi'lu mazid ni kile kitendo ambacho imezidishwa ndani yake harfu moja, imezidishwa ndani yake harfu moja juu ya zile harfu za asili, au aktharu, au zaidi ya harfu moja. Sawaun akana alfi'lu asluhu thulathia, sawa kila kitendo asili yake ikawa ni chenye harfu tatu. Mithlu tanadhara, hapa ishakuwa ni fi'lu mazidi. Tumefahamiana? Ishakuwa ni fi'lu mazid kwa sababu asluhu nadhara, zimezidishwa harfu mbili hapa. Amrubaia, au kile kitendo mazidi kikani chenye harfu nne. Mithlu tazalzala, mfano tazalzala kilikuwa ni zalzala kina harfu nne, sasa kimekuwa na harfu tano na tunatamka tazalzala. Tumefahamiana? Na tukasema kwamba kukizidisha kitendo kinakuwa ni kwa kukiongeza harfu moja au mbili au zaidi ya mbili, yani tatu, katika harfu za neno saaltumuniha. Saaltumuniha, harfu 10 hizi uzihifadhi. Saaltumuniha, hizi ndo hurufu ziada, zinaitwa hurufu aziada unapotaka kuzidisha kitendo. Tumefahamiana eh? Tukawa tuna mfano rajaa ni harfu tatu, lakini tumetamka tarajaa, kwa maana kitendo tarajaa tumekizidisha harfu ngapi? Mbili, ta una nini?
Alifu. Tukawa tuna kitendo qataa, tumekitamka qataa, kwa hiyo tumekizidisha kwa harfu moja, kwa sababu hiki kitendo kina harfu nne. Tunayo hasada, kitendo hasada tumekitamka istahsada, tumekizidisha kwa harfu ngapi? Tatu. Tumefahamiana eh? Moja ni hii, moja ni sini hii, moja ni nini? Ni taa. Lakini mwisho tukasema vile vile kitendo unaweza ukakizidisha kikawa ni mazide, lakini kwa njia ya tadhaifi. Kwa njia ya nini? Ya tadhaifi, kukiongeza harfu kwenye neno kwenye harfu nyingine. Mithlu alima, ukitamka allama, hapa kitendo ni mazidi, lakini umekiongeza, umepata la mbili kwa wakati mmoja. Na tuna kitendo faala, tunakizidisha kinakuwa faala, na hapa tumefanya tadhaifi kwa kuongeza aini nyingine. Ila huna aizaa tulab huwa khitamu darsina lihadha alyawm, fala yasauni illa an ashkurakum jamian bihusni istimaikum wa asalullaha ta'ala an ta'umma alfaidatu alaykum jamia. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.